Binafsi nimefarijika sana na programu ya TRA ya kutenga muda wa kuja kuwashukuru wananchi katika maeneo yetu yote. Na shukurani hii ni maana ya kuwapongeza wananchi kutimiza wajibu wao wa kisheria wa kulipa kodi, kodi ambazo zinarejea kwao kwa njia ya maendeleo. Na sisi tunatoa ushuhuda kwamba kwa wilaya yetu ya Iringa mwaka huu tu peke yake zaidi ya shilingi bilioni 174 zimeletwa kwa ajili ya maendeleo tu. Sasa bilioni 174 zimetoka wapi? Zimetoka kwa wananchi wenyewe. Na hiyo ni ishara kwamba kadri wananchi wanavyochangia vizuri ndivyo fedha zinavyoletwa kwa wingi zaidi kuchangia kuleta shughuli za maendeleo hapa kwetu. Na hiyo imepelekea kwa sababu kila mmoja anahamasika sasa kuchangia kodi, tumeweza kufanya vizuri zaidi. Zaidi ya asilimia 106 ya makusanyo imefanyika. Tumevuka lengo kwa point. Hiyo ni ishara kwamba mwamko wa wananchi ni mkubwa. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ushauri wa kodi, wajibu wangu ni kuendelea kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania kuwahamasisha wananchi, kuwaelimisha wananchi, kuwakumbusha wananchi na kuwapa msingi bora ni kwa nini tunawajibika kulipa kodi kwa maslahi ya nchi yetu. Kwa kupitia fursa hii, kwanza nijumuike pamoja na wana TRA wote kwa maana ya Mamlaka ya Mapato kuwashukuru wananchi nami kusema asanteni sana kwa kuwa walipa kodi wazuri katika wilaya yetu na mkoa wetu wa Iringa kwa ujumla. Lakini pili, niendelee kuhamasisha kwamba tuna jukumu la kuendelea kulipa kodi hasa katika kuelekea kwenye awamu yetu ya nne ya mwisho wa mwaka ambako kila mmoja sasa anatakiwa akakamilishe kile ambacho kilikuwa kimesalia ili mwaka umalize akiwa amemaliza wajibu wake vizuri. Lakini pamoja na hamasa ya ulipaji wa kodi, naomba niendelee kuwakumbusha wajibu wa kudai risiti na kutoa risiti, maana hiyo ndio ithibati ya kwamba kweli umeshiriki katika kuchangia kodi ya nchi yetu. Pamoja na hayo, naomba niwahamasishe wananchi kuendelea kutumia fursa tuliyoitoa ya siku ya Alhamisi kukutana na maafisa wetu wa kodi. Kama una changamoto yoyote ya kikodi ndani ya wilaya yetu ya Iringa na mkoa wetu wa Iringa, bado fursa hii iko wazi kabisa. Maafisa wetu wametenga muda wa kukusikiliza, kukujengea uelewa wa kutosha ili usikutane na mkwamo wa aina yoyote katika zoezi la ulipaji wa kodi. Niwapongeze sana meneja wa mkoa wa Iringa pamoja na timu ya maafisa wote wa TRA kwa ushirikiano mkubwa ambao wanaipa serikali katika usimamizi na wanatoa kwa wananchi katika utimizaji wa wajibu wa ulipaji wa kodi. Kwetu sisi hapa tunafarijika sana na tunajivunia kuwa na mameneja wa TRA ambao wamepita hapa wakiwa na uwezo mzuri na ambao wana kaliba ya kushirikiana na wananchi. Silaha kubwa inayotusababisha Wanairinga tufanikiwe katika zoezi la ukusanyaji wa kodi ni mahusiano bora yaliyopo baina ya TRA na wananchi. Na kwenye hili tunajivunia na tutaendelea kuwa wa mfano nchini kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania itaendelea kuwa ni rafiki wa mlipa kodi ili lengo la ulipaji na ukusanyaji wa kodi liendelee kutimia. Kipekee ni kushukuru sana ndugu mkurugenzi Ephraim Mdee kwa kuja hapa kwa niaba ya kamishna wetu wa TRA ndugu yetu Mwenda, ambaye kwa kweli tunampongeza kwa kuja na programu hii ya kusema asante. Asante hii ni hamasa, asante hii ni elimu, asante hii ni bondi ya ushirikiano baina ya wananchi na Mamlaka ya Mapato, na ni imani yetu kwamba asante hii italeta tafsiri kubwa katika makusanyo ya mwaka wa fedha unaokuja. Baada ya maelezo hayo, niwashukuruni sana, niwakaribisheni sana Iringa. Lakini pia wananchi lazima niwaambie, mamlaka hii ni ya kwetu. Mamlaka ya Mapato Tanzania ni mamlaka yetu wananchi. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa na uadui wala kuwa na ushindani wala mvutano. Pale unapohisi kwamba kuna jambo hujalielewa ama kuna namna imetumika ambayo huioni kama ni sawa, fika katika ofisi zetu za Mamlaka ya Mapato, na sisi jukumu letu litakuwa ni kuhakikisha kwamba unahudumiwa vizuri, unasikilizwa vizuri na unajengewa uelewa wa kutosha ili kuondoa changamoto.